Mage rafiki yangu, umemfanya nini Kobelo? Nimekutana na Kobelo kule njiani analia kaka wa watu, anadai ukamwombe msamaha nyumbani. Ulikuwepo naye vizuri, ukamwona Tiger ukamwacha ukamkimbilia Tiger. Nenda kamwombe Kobelo msamaha. Kadai usipoenda kumwomba msamaha atajiua.
Salome rafiki yangu, sijui hata nikueleze vipi. Yaani kiufupi siku hizi mapenzi yananisumbua kabisa. Sijui hata nifanyaje. Komoni.
Bado. Aha, kumbe ndo tabia yenu eh? Nilipata taarifa kwamba mabinti wanaomlinda mtoto wa mfalme ndo wanakichafua hiki kijiji kwa kutoka na mabwana wengi wengi. Sasa nimeamini na leo mmenithibitishia wenyewe. Kwa hili mnatakiwa mpate adhabu. Kuanzia sasa hamtomlinda tena binti yangu Chiweli. Wewe Mage utanyolewa nywele na kurudishwa kijijini, na hili litakuwa funzo kwa wanakijiji wote. Na kwa sababu unarudi kijijini, ole wako ukatoe siri za kifalme. Adhabu yake unaijua, ni kunyongwa. Na kwa sababu umemponza na mwenzio, na wewe nina adhabu yako.
Malkia.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Babu, nimeonana na Keli na mganga Ndele wakiwa wanapanga mipango ya kukiangusha kijiji chetu cha Itumbi.
Alex, hilo hata lisikupe shaka. Keli na mganga Ndele hawatafanikiwa katika hili. Na labda nikwambie kitu kimoja tu. Wale ni watoto wadogo sana. Wanaoyafanya ni mambo madogo sana. Kuna watu kwenye hiki kijiji chetu cha Itumbi walitaka kufanya makubwa sana kukiharibu hiki kijiji, lakini tuliyazuia. Kwa hiyo mpango wao mzima mimi naujua, na hamna watakachofanikiwa kwa kile wanachokipanga.
Sawa babu, nimekuelewa.
Komoni.
Dadu.
Wewe mbona upo peke yako hapa? Na ili jua la saizi ilivyokuwepo kali.
Babu, ina maana kuoni?
Babu? Babu yako nani? Wewe umeshaanza kuchanganyikiwa? Hadi unaongea peke yako hapa njiani? Hii hali ya ukame hapa kijijini ishaanza kutuletea vichaa.
Alex, wewe ndo mtu pekee unaweza kuniona wakati wowote na muda wowote. Hawa wengine mpaka mimi niamue wanione. Na hii yote ni kwa sababu wewe ni mtu muhimu. Na nikuahidi tu kwamba nitakupambania.
Sawa babu, nimekuelewa.
Baraka, hali inazidi kuwa mbaya sana hapa kijijini. Kama unavyoona, watu wanazidi kufa, ukame unazidi kuwa mkubwa sana, na njaa pia imetawala. Sisi hapa tulipo kwa mfalme tunakula vizuri, tunakunywa vizuri. Vipi huko tulikotoka? Nawaza sana juu ya hilo, maana watu wanazidi wanaangamia, watu wanazidi wanapotea hapa kijijini, afu sisi tuko sehemu salama kabisa,
Tiger, umeshasema hali ni mbaya. Je, unataka na sisi turudi huko tukafe kama wengine au tubaki hapa?
lakini hali imekuwa mbaya sana mpaka naogopa.
Alafu usijisaulishe, kaa ukijua kwamba kuna mwana mfalme amelala huko ndani. Sasa endelea kupiga kelele akusikie na uende huko kwenye kijiji ukafe kama wengine.
Sawa.
Komoni.
Dadu. Sada, vipi tena? Na wewe umetokea mashambani kwetu, kulikoni? Sada, wifi yangu mtarajiwa, mi najua ulipotoka na ninapokuangalia kabisa mambo hayajenda sawa kabisa huko na kaka Luta. Sura yako inaonyesha haina nuru kabisa, ila mimi nina uwezo wa kukusaidia jambo endapo tu utakubali sharti langu.
Kivipi?
Sada, mimi nina jambo na endapo utaungana na mimi jambo lako litakuwa ni rahisi sana.
Jambo gani hilo?
Sada, hivi karibuni tutakuwa na makusanyiko pale kwa mfalme. Mimi nitakuhitaji uungane na sisi kwenda kufanya makusanyiko pale kwa mfalme, ili mradi tu tupate haki ya kijiji chetu. Ukiwa tayari kunisaidia hilo, na mimi nitakuwa tayari kusaidia jambo lako na litakaa sawa kabisa.
Sawa, nitalifikiria hilo.
Sada, sio kufikiria. Sawa, haitakiwi kulifikiria kwa sababu ni jambo ambalo lipo na sio wewe tu peke yako. Karibu wanakijiji wote tutakuwa na makusanyiko pale kwa mfalme. Kwa ukiungana na mimi nakuahidi utakuwa wifi yangu mtarajiwa, sio muda. Najua sana unampenda kaka Luta.
Komoni.
Dadu. Viki, ndo nini kunitangazia mwenzio?
Hapo hapo tena nilikuwa nakutafuta. Nilikuwa nakutafuta sana wewe. Nahitaji kujua umempeleka wapi Amina?
Amina?
Usichokielewa ni nini hapo? Au wewe Amina umjui?
Mimi mbona sina taarifa zozote za Amina hapa kijijini?
Huna taarifa zozote? Umesahau kauli na maneno uliyomtolea Amina? Umesahau kauli na maneno uliyomtolea Amina wewe? Hivi unaelewa ni maumivu gani ambayo sasa hivi wazazi wa Amina wanapitia? Unaelewa ni wakati gani ambao wazazi wa Amina wanapitia?
Kijiji kizima kinajua taarifa zako na kinajua kwamba wewe ndio chanzo cha Amina kupotea. Alafu unasema kwamba hujui. Hujui nini? Au unataka kutufanya sisi wapumbavu?
Lakini mimi sihusiki na hilo.
Sijahusika na hilo. Sawa. Nilikuwa nakutahadharisha tu. Ila mimi sio mbea.
Komoni.
Dadu
Mage, habari ya siku nyingi.
nzuri za kwako ni muda.
Na ni muda kweli. Habari ya kwa mfalme. Mage, ulijiona umefika mwenyewe ulivyokuwa unakaa kwa mfalme. Ukatuona si watu wa kijijini huko aka hatufai. Ulikuwa unatembea mwenyewe kama unatembea angani. Ona kilichokukuta. Saizi aibu aibu, wamekunywa na upala. Karibu kijijini tuendelee kutaabika na ukame wa maji na ukame wa vyakula.
Tiger Mwambanja, unawaza nini kuhusu Mage? Kwa taarifa ambazo zipo hapa kijijini ni kwamba Mage ameshafukuzwa. Nilikuwa na ushauri juu ya hilo. Ni kwamba ingekuwa vyema zaidi ukamweka ndani, namaanisha ukamuoa, kwa sababu akienda huko kijijini atakufa na njaa. Ni vyema ukamweka ndani akawa mke wako, pengine unaweza ukaokoa jahazi.
Kilaka rafiki yangu, hilo jambo linaniumiza sana akili. Kuna muda nawaza sana kuhusu Mage, lakini ndio hivyo sasa, sina namna tena, maana kashaukosea ufalme tayari mpaka imefikia hatua ya kufukuzwa. Kama unavyojua ana mahusiano na Kobelo na bado ana mahusiano na mimi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, na mimi nisije nikafukuzwa pia. Kwa kama ameenda, mwache aende, lakini tambua ya kwamba mimi na bina wako nilitaka kumuoa kama ulivyodai, lakini sema ndo hivyo, naogopa na mimi kibalo changu kisije kaja kikaota nyasi. Kwa hiyo nauheshimu tu ugali. Kama unavyoona hali hapa kijijini jinsi ilivyokuwa ngumu Kilaka, ukame unazidi kuwa mkubwa sana hapa kijijini, na mimi naweza nikawa miongoni.
Maana hali hapa kijijini imekuwa ni ngumu sana. Usinifikirie vibaya rafiki yangu, ningependa kumuoa lakini imekuwa ndivyo sivyo.
Sawa. Kwa sababu yule ni binamu yangu, mimi nitajua cha kufanya.
Mwana mfalme yuko ndani amepumzika, asije akasikia taarifa hizi. Si unajua ishatuonya kwa mara ya kwanza.
Komoni.
Dadu Mganga Ndele mwana pevembela mmage mpelage ne mfyeketule manyage mwene kuko. Vakuti ulusungu lwa muno luli mugati munumbulaga. Namaanisha kwamba hali hapa kijijini imebadilika ghafla sana na haijawahi tokea. Ilitakiwa watu tuumize mioyo, tunafanya nini? Lakini hakuna mtu ambaye anaumia. Mganga Ndele, watu wamekuwa wanakufa bila sababu ambazo zinaeleweka, na upo hapa hapa kijijini. Je, unaweza kuniambia ni nini sababu?
Daniel mwana wa mfalme, unakumbuka nilikwambia nini kuhusu dada yako? Mpaka sasa mmefanya nini? Mnachukulia kawaida eh? Bado sana, kitateketea kijiji kizima na watabaki ndege. Sijui mtakuwa mko tayari kuongoza hao ndege? Hakikisheni hili swala mnalifanyia kazi. Msipochangamka atabaki mganga Ndele tu.
Allah!
Ani ni ganga Ndele amambo gavala wolowolo. Daniel mwana wa mfalme.
Allah! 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 Allah!
Ndeka, nakumbuka uliniambia kuwa wewe sio binadamu wa kawaida. Hivi ulikuwa unamaanisha nini?
Ndiyo, nilikwambia mimi sio binadamu wa kawaida. Unajua Victoria, umri wangu mimi, yani miaka yangu mimi nilionayo ni mara 20 ya umri wako.
Unamaanisha nini?
Victoria, sasa leo nataka nikuonyeshe, sawa? Lakini usiogope rafiki yangu, umesikia eh? Usiogope.
Wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.